Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu Urio Real Estate Dodoma.
UONGOZI wa Soko la Bonanza lililopo Kata ya Chamwino jijini Dodoma umepewa siku 3 kubomoa karavati zilizojengwa pembeni ya mitaro na kutakiwa kujenga daraja ndogo za chuma ambazo zitaruhusu taka kupita kwa urahisi. Agizo hilo limetolewa na Meya wa jiji hilo Profesa Davis Mwamfupe Novemba 16, 2022 wakati wa zoezi la usafi katika soko hilo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya usafi kitaifa kuanzia Novemba 15 hadi 19.
Na mgeni katika maadhimisho ya wiki ya usafi, tunadhani tuna mambo mawili matatu ya kusisitiza. Moja kubwa, mimi nina imani wananchi walio wengi wanapenda kufanya usafi. Nina imani kwamba wananchi wengi wanapenda kutunza mazingira. Pengine nguvu inayokosekana ni kuratibu hizo shughuli zao, ni kuratibu huo utashi wao, ni kujipanga vizuri kwa sisi viongozi katika ngazi zote mbalimbali, mkoa, halmashauri mpaka kwenye kata, tuweze kukaa, tuweze kuhakikisha kwamba tunachukulia hii nafasi walionayo wananchi wetu hapa. Hilo moja kubwa sana. Kwa mfano hapa maeneo hapa kuna uongozi wa soko, kuna uongozi wa mtaa. Mkijipanga vizuri, tuwaelimishe wananchi kwamba usafi ni tabia, wataitikia huo mwito kufanya vile. Na pale mtakapoona kwamba kuna ukaidi, kuna sheria ambazo lazima zitumike kufanya vile. Hatutaki kufika kule, lakini wale wanaotufikisha tutafika huko katika maeneo hayo sheria. Jambo la pili, wananchi, pale swala la usafi tunapoanza kuliwekea sheria, tujue huo ndio mwanzo wa kuharibikiwa. Usafi inabidi ndiyo swala la tabia ya mtu, ujisikie kwamba hapa si salama, si mazingira safi. Kwa hiyo lazima tubadilishe tabia na kupenda kufanya usafi. Leo tunafanya hivi, nitoe wito kwa maafisa mliopo wa mazingira hapa, hebu hamasisheni wananchi tuweze kuitikia vizuri hili wiki la usafi kwa jiji letu lote, tuwe katika nafasi ya usafi. Naamini mtafanya vile, na wananchi mliopo muhakikishe kwamba usafi msiufanye viongozi wakiwatembelea tu, fanyeni usafi wakati wote. Lakini watu wote walioweka makaravati humo pembeni kwenye mitaro wayavunje. Viongozi mlioko hapa muhakikishe kufikia Jumamosi tutapita tena hapa, hayo maeneo yawe yamevunjwa. Badala yake unaweza kuweka vile vidaraja vya chuma ili tuweze kupitisha takataka chini kule sana. Ndio hiyo kubwa sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi kwa kuitikia kwenu, hamjapungukiwa kitu kwa kujitokeza hapa. Lakini baada ya hapo nina habari njema ambayo tunaiona ni vizuri mkapata habari nayo. Halmashauri ya Jiji la Dodoma limeingia katika mkataba na kampuni moja kutoka Zimbabwe ambayo lengo lake litakuwa ni kuchakata taka. Kwa hiyo hapa tunapata taka, baada ya kuziita taka hizi ni mshiko. Kuna wakati si ajabu ikafika tukaona lazima tutafute takataka zingine tuziuze kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kampuni ambayo itachakata taka zetu kutoka kwenye dampo lile, na vitu vya kutoka hapo tutapata gesi na tutapata nini vilanga, mbolea, si ndio? Na mbolea vile vile. Kwa hiyo hata hizi takataka zihifadhini vizuri, kwa sababu ipo siku mtaziona hizi takataka ni dili.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa idara ya kinga Wizara ya Afya Beatrice Mtayoba amesema kama usafi wa mazingira utazingatiwa ipasavyo utasaidia kupunguza kwa 70% ya magonjwa ya kuambukiza.
Na usafi wa mazingira ndio Ndio kila kitu. Magonjwa yote tunayoyasikia haya ya kipindupindu, magonjwa ya uviko, magonjwa ya Ebola tumesikia huko kwa nchi jirani. Tukiweza kudhibiti usafi binafsi, lakini na usafi wa mazingira, tunakuwa tumepunguza karibu kwa asilimia zaidi ya 70 uwezekano wa kupata maambukizi. Hapa tuko kwenye msimu, tunashukuru Mungu kwamba mvua hazijaanza. Mvua zingeanza kwa jinsi ambavyo tumeona mitaro ilivyokuwa imeziba. Hapa kuna chakula, tunakwenda kwenye msimu wa maembe, kuna matunda, kuna ndizi, kuna mananasi, unaona? Kwa hiyo hapa tusipo kwenye maeneo kama haya, ambayo ni masoko, lakini na maeneo ambayo yana mikusanyiko, tuweke msisitizo wa usimamizi. Kama ulivyosema mstahiki meya na mheshimiwa diwani, wa kuweka uratibu wa kusimamia mpaka kule ngazi za chini. Tutumie sheria zetu hizi. Usafi hautakii kwenda na sheria, ni utashi wa mtu binafsi. Lakini kwanza tutumie hizi sheria mpaka watu ifikie mahali inakuwa sasa ni tabia. Kwa hiyo tuweke msisitizo, tunatoa maelekezo kwamba msimamie. Kwanza kabisa tuhakikishe kwamba tuna miundombinu kwenye maeneo kama haya masoko, lakini kwenye taasisi, kwenye kaya, tunayo miundombinu ya vyoo bora na watu wavitumie. Tujenge vyoo bora kwenye maeneo kama haya na viwe vinatumika. Lakini tujenge miundombinu ya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni. Lakini pia tusimamie usafi wa kwenye pembeni ya kaya mita 5, kwenye mitaro, kwenye kaya, kwenye taasisi, kwenye mashule. Angalau kila mtu akihakikisha kwamba mita 5 inayozunguka eneo lake linakuwa safi. Lakini pia tutoe elimu kama alivyoongea hapa mstahiki meya, kutoa elimu kwa wananchi. Tutumie vyombo vya habari ambavyo viko kwenye halmashauri zetu, lakini tuelimishe pia vyombo vya usafiri. Kabla tumejengewa stendi nzuri hapa, tungeweka utaratibu wa kuwaelimisha kwamba wanapokuwa njiani, kuna ile tabia mabasi yanasimama kuchimba dawa, watu wanatoka wanachimba dawa. Lakini tunayo maeneo yametengwa ya vyakula na kunakuwa kuna vyoo. Kuna vyoo. Sasa tuelimishe wale wenye vyombo vya usafiri ili waweze kusimamia na wao kuwa sehemu ya kutovunja sheria hizi. Lakini pia na mabwana afya ngazi za kata, kwenye halmashauri wasimamie sheria zetu. Tunao sheria ya mwaka 2009, tunao sheria ya mwaka 2004 ya mazingira, lakini na sheria zetu ndogo ndogo. Kwa mfano tumekuta kuna mtu anajenga mbele ya duka, anajenga concrete lile. Sasa mtaro unaziba chini. Ile ni faini tu ndogo ndogo. Tukishaweka hiyo tabia ya kusimamia siku ya Jumamosi inakuwa labda ni siku ya usafi, mstahiki meya. Tunaweza tukafanya ni siku ya usafi, lakini ni pia ni siku ya kufanya kaguzi. Tunapita tunafanya kaguzi, wale ambao wanakiuka tunapiga faini, tutafika mahali pazuri.
Imefanyika.
Tutafika mahali pazuri. Lakini tunazidi kuweka msisitizo tusimamie usafi. Lakini tunavyo vyanzo vya maji chini ya ardhi. Tunapofanya usafi wa mazingira haya tunayoyaona, tunadhibiti pia uchafuzi wa maji chini ya ardhi ambayo ndio chanzo cha nini? Cha maji safi. Na vile vinapochafuka ndio tunakuwa na kipindupindu, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya ukurutu na magonjwa mengine mengi ya mlipuko. Kwa hiyo usafi huu unasaidia mambo mengi. Ila niwapongeze, tumesikia hapa serikali yetu ya awamu ya 6, serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imetujengea dampo la kisasa katika halmashauri 7 na miji 7 na Dodoma imo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu, tulitunze ile dampo letu, na ninafurahi kwamba mnaingia mikataba na Wazimbabwe wa kuweza kuchakata hizi taka. Hizo ndio initiatives ambazo tunapenda viongozi tuendelee nazo.